Mtazamaji wa TimesMajira TV, jamii ya Watanzania imetakiwa kuwa mstari wa mbele kuwekeza katika masuala ya elimu, kwa maana ndiyo njia sahihi au kupata uelewa mpana wa mambo mema ya kumcha Mungu na kutafakari jinsi ya kuenenda na kushirikiana kikamilifu na serikali ili tu kutimiza malengo hasa katika uchumi wakati tuliofikia. Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo aliyesema hayo jijini Dar es Salaam kwenye kongamano la Nashid Afrika Mashariki na kutumia nafasi hiyo kulikumbusha taifa kuendelea kuwekeza katika mambo yenye kuelimisha ambayo yataleta matokeo chanya ndani ya jamii, hususan kwa vijana, kwani ndio kundi lililo hatarini kama zisipochukuliwa hatua za makusudi za kuwajengea msingi mzuri wa elimu.
Ikiwa leo ndiyo mara ya kwanza kulifanya jambo hili kwa upana wake, inawezekana lilikuwa linafanyika, lakini lilikuwa linafanyika kwa kificho kificho. Nimeshangaa sana hapa, kwa muda mfupi tumepata mada nyingi sana, tena kwa umahiri wa kuwasilisha mada bila watu kuchoka, tena mada zingine zenye kutisha na kufurahisha. Nimeona ile mada vijana wa .com uliwapeleka kidogo katika lafu kidogo, alafu kawarudisha kibongobongo hapa Kariakoo. Mungu akulipe sana ndugu yangu. Yaani nimeona ile imebeba mambo mengi sana. Lakini mwenyekiti hapa kaingia, lakini katika raha zote tukapata habari za ndoa humu ndani, na vijana wenzangu wengi sana wakiwa bado wanasema maisha hayajakaa sawa. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tumepata mambo yenye kufurahisha sana, lakini tumepata mambo ya wosia kwa wazazi. Sheikh Abdi na kijana wetu yule, mzazi anamhusia mtoto, mtoto anam. Kwa kweli mimi naomba niseme leo mmeni surprise wasema vijana wa sasa hivi.
Ni wakati sasa kwetu sisi Waislamu kutumia vipaji hivi tulivyoviona ili tuweze kuvitumia katika shughuli zetu, ili tuamrishane katika wema huku tukipata burudani katika misingi ya Kiislamu. Ndugu mgeni rasmi, hili ni kongamano la kwanza kufanyika la waimba nashid Afrika Mashariki kwa kuwakutanisha munshiduna kutoka Tanzania, Zanzibar, Kenya, Burundi na maeneo mengine. Hivyo hii ni neema aliyotupatia Allah kwa kutuwezesha kuandaa kitu hiki kwa lengo la kutukuza na kuelezea ufalme wake Allah pamoja na kuleta mahusiano mema baina yetu. Sautul Khair ni mkusanyiko wa sauti mbalimbali za waimba nashid pamoja na mashekh ambao tumeweza kuwaona na baadhi yao kuwasikia, ambazo zote ni sauti pamoja na qariul Qur'ani wetu. Tumeweza kusikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yakisomwa kwa ufundi mkubwa na weledi mzuri kwa sauti ya kuvutia. Zote hizi ni kheri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizokuja kueleza umma huu juu ya ufalme wake Allah.
Utakayemkuta mbele yako, Qur'ani inakulazimu uwe na sautul khair, msikilizishe yaliyokuwa mazuri yatakayomfurahisha, bal yatakayompambia dini yako, hatima yake ataupenda Uislamu na atakupenda. Kwa hivyo sautul khair ni jambo ambalo lenye kuvutia. Ama tunapozungumzia katika upande wa nashidi, sautul khair imeonyesha katika miaka mingapi iliyopita kama kweli ni sautul khair, sauti ya khairi.
Nitatekeleza nilokuahidi, yote tatimiza, yote tatimiza.
Mola takuhidi na kukutukuza, kwa zako juhudi tafuza.
Nami nina yangu,
Sawa mama,
karibia kwangu,
sawa mama,
kuwa ngao yangu,
haya mama,
uwe pendo langu.
sawa mama.
Babangu, babangu, mimi nakupenda. Babangu, babangu, mimi nakupenda.
Basi
Mtazamaji, huyo ni waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo ambaye amezungumza vitu vingi sana katika kongamano hilo la Nashid Afrika Mashariki, ambapo kikubwa alikazania kundi hilo la vijana kutumia nguvu zao na vipaji vyao kwa kufanya kazi kwa bidii pamoja na kumwabudu Mungu, huku jamii ambayo inawazunguka inapaswa kwamba kuwaunga mkono wanapoona katika kile bora wanachokifanya. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Elia Ruzika. Nikutakia siku njema.